In Saudi Arabia dying. We have already appealed to this government to ban the employment agents, the employment bureaus that are selling our young men and women in the world of Arabs, and eventually they come back home in coffins. Kwa hivyo hiyo vitu kama hiyo ni lazima tutauliza serikali, watoto wetu wanakufa huko Uarabuni. Juzi nilipata pia video ingine kutoka huko Uarabuni, vile watoto wanateseka. Ila anayelipwa pesa mingi ni shilingi kama za Kenya 24,000, na hizo haziwezi kumsaidia huko kwa ajili maisha ni ngumu, na anafanya kazi bila kupumzika. Kwa hiyo nauliza wewe, ukiwa na mtoto yako msichana, afadhali kula tabu akufe hapa kuliko kuletewa mtoto kwa sanduku atalienda Uarabuni. Mvumilie, nchi yetu ina mvua, nchi yetu iko sawasawa, tunapata shida, tunaweza saidishana, tunaweza pata kamwogo tunakula, sio pesa peke yake, lakini tumezoea. Unasikia hiyo? Afadhali tukae na umaskini wetu kuliko kupeleka watoto Uarabuni. Na tumesema na hawa maagents mara nyingi ni watu wa corruption, wanakimbia wana corrupt watu katika wizara ya leba, wana corrupt watu katika ile inaitwa Employment Authority, wana corrupt hata wakubwa kabisa, wanasema, "Oh, our people who are out there meeting."